Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra na hichi ndicho kituo chako aminika ambacho kinakupea taarifa za kikweli. Tafadhali kile ambacho nakuomba ni uweze kupiga subscription, vile vile sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi vingi ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi. Mtazamaji wangu, Samia Suluhu yuko mashakani kuhusu maafa ambayo yaliweza kutendeka Tanzania kati ya tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 5 Novemba. Watanzania walikataa katakata kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba 29 kwa kile ambacho walisema kwamba haukukuwa uchaguzi wa haki na huru. Samia Suluhu akaiba uchaguzi, akajitangaza kwamba yeye ndiyo mshindi, alafu akataka Watanzania waweze kumkubali. Kutoka hapo sasa, Samia akaachilia jeshi lake la polisi likawaua wananchi. Kituo cha CNN kikiongozwa na mtangazaji wake Larry Madowo wakaandaa uchunguzi, wakapata jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kuwaua Watanzania, mpaka mama mmoja mwenye alikuwa mjamzito wa miezi 3 alipigwa risasi kutoka kwa mgongo akaaga dunia na mtoto wake. Sasa ile ripoti ya kituo cha CNN ambayo iliweza kuonyesha maovu mabaya ambayo yaliweza kufanywa na serikali ya Samia Suluhu, ripoti ile ya CNN imeweza kufika katika bunge la Seneti Marekani. Na mimi na wewe au mimi ninajua kwamba bunge la Seneti Marekani liko na nguvu sana na linaweza likaamrisha kitu ambacho kitafanyika na kitafanyika haraka sana. Sasa bunge la Seneti kuna kamati ya masuala ya nchi za kigeni. Wameweza kuthibitisha kwamba wamepokea ile ripoti ya kituo cha CNN ambayo iliweza kuonyesha Watanzania wakipigwa risasi, wakifanyiwa unyama, na wametaka uchunguzi wa haraka wa kibinafsi wa mataifa uweze kufanyika, ishara kwamba wamekataa ile kamati ambayo Samia Suluhu aliweza kuiweka mamlakani ikiongozwa naye Mohamed, aliyekuwa jaji mkuu Mohamed Chande. Sasa hilo bunge la Marekani limekataa hiyo kamati. Wamesema kwamba lazima kamati ya kitaifa ambayo ni huru iweze kufanya uchunguzi wa maafa Tanzania. Makosa. Na unajua kamati hii ya bunge la Seneti ya masuala ya nchi za kigeni kutoka Marekani inaweza ikamchukulia Samia Suluhu hatua. Sasa sitaki tuweze kuzungumza sana. Ninaomba moja kwa moja tuweze kuzungumza kile ambacho kimeweza kuonyeshwa papo hapo. Jinsi ambavyo unaona huyu mtangazaji ama huyu ama hii akaunti ya masuala ya nchi za kigeni ikaenda katika kituo cha CNN Afrika ikashare, ikaretweet ule ujumbe ambao CNN waliweza kuandika kwamba geolocated videos from the scenes, audio forensic analysis of the shots fired and first-hand accounts from the witnesses and the victims document the brutality unleashed on young demonstrators following the re-election of President Samia Suluhu Hassan, who claimed she won with 98%.
of the vote on October after barring the chief rivals from the presidential race. Alafu unasikia hicho kituo cha CNN wakasema kwamba wametumia kila aina ya ushahidi na wamethibitisha kwamba polisi waliweza kuwaua wananchi kipindi ambapo Samia Suluhu aliweza kujitangaza mshindi. Sasa baada ya hiyo ripoti kutolewa, akaunti ya kamati ya masuala ya nchi za kigeni ya Marekani imeweza kukuja na ikaandika hivi: This report underscores the disturbing actions by the Tanzanian government to suppress protesters. Evidence of mass graves show an unacceptable attempt to cover up gross violation of human rights. There must be an independent investigation into these tragic actions immediately. Unaona mpenzi mtazamaji, bunge hilo la seneti la Marekani la masuala ya nchi za kigeni wameweza kusema kwamba hii ripoti ambayo iliweza kutolewa na kituo cha CNN imeweza kuonyesha madhira maovu mabaya ambayo serikali ya Samia Suluhu iliweza kuwafanyia waandamanaji ambao walikuwa wanakataa ushindi wa Samia. Wamesema kwamba ushahidi umeweza kuonyesha makaburi ya pamoja ambayo yanaonyesha mahala ambapo wananchi wengi wa Tanzania, maelfu ambao waliweza kuuliwa, wamezikwa katika hatua ambayo inaonekana kwamba serikali hii inataka kuficha ushahidi wa ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Kwa hivyo Seneti Marekani imeweza kuamuru mara moja uchunguzi wa kibinafsi, sio uchunguzi wa kamati ya serikali. Kamati ambayo walioteuliwa kuisimamia na kushiriki kwenye uchunguzi, wengi wao wamewahi fanyia Samia Suluhu Hassan kazi. Na niona mpenzi mtazamaji, kwa hivyo uchunguzi wa haki na huru umeweza kuhitajika Tanzania, na yule ambaye ameweza kusema ni kamati ya Marekani ya masuala ya seneti ya nchi za kigeni, na wamesema kwamba wamepokea kanda ambayo iliweza kuonyesha madhira pamoja na unyama ambao Watanzania waliweza kufanyiwa. Kulingana na wewe, una lipi la kusema? Mimi ninaomba kwamba uchunguzi wa kibinafsi uanzishwe na hata Marekani au kamati yoyote ambayo sio kutoka ndani ya serikali ya Samia, ndiposa yale majibu ambayo yatatoka yataweza kuwaridhisha hata Watanzania. Watanzania wengi wameweza kukataa ile tume ambayo iliweza kupewa nguvu na Samia Suluhu kufanya uchunguzi. Wengine wao wamesema kwamba kazi zao kutoka nyuma, kipindi ambapo walikuwa wanafanyia serikali kazi, hazikuweza kuwaridhisha wananchi. Kwa hivyo nami naungana na Marekani kutaka uchunguzi wa haki. Kwa hivyo unajua Marekani ikisema imesema. Hivi karibuni mtasikia Samia Suluhu ameweza kupatikana na hatia. Mimi ni Bwana Ezra, ninamalizia nikiwaeleza kwamba hivi karibuni Tanzania itajipatia uhuru. Hivi karibuni ndio mambo au ndio mwanzo wa ngoma. Subscribe, sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi vingi na rejea na mengi tena zaidi.